Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 23. Somo lisemalo Danieli, balozi wa Mungu. Hebu na tuombe. Mpendwa Baba wa mbinguni, asante kwa kutuamsha tena katika siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mfalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Danieli 6 mstari wa 4. Danieli, waziri mkuu wa ufalme mkubwa kuliko ufalme wowote wa duniani, alikuwa wakati huo huo nabii wa Mungu, akipokea nuru ya uvuvio wa Mungu. Mtu wa tabia kama zetu. Kalamu ya uvuvio inamwelezea kama mtu asiye na hatia. Shughuli zake za kibiashara zilipofanyiwa uchunguzi wa kina na maadui zake, zilionekana kuwa hazina dosari hata moja. Alikuwa mfano wa kile ambacho kila mfanyabiashara anaweza kuwa pale moyo wake unapogeuzwa na kuwekwa wakfu na pale nia zake zinapokuwa sawa machoni pa Mungu. Danieli akiwa imara katika uaminifu wake kwa Mungu, asiyeyumbishwa katika kujitawala kwake, kupitia heshima yake bora na uadilifu wake usioyumba. Akiwa bado ni kijana, alipata upendeleo na upendo wa afisa wa kipagani ambaye alikuwa amewekwa chini ya ulinzi wake. Alipanda haraka hadi kufikia cheo cha waziri mkuu wa ufalme wa Babeli. Kupitia katika utawala wa wafalme waliofuatana, anguko la taifa na kuanzishwa kwa ufalme mwingine wa ulimwengu. Hekima na uongozi wake ulikuwa wa hali ya juu. Busara yake, ungwana, wema wa kweli wa moyo na uaminifu wake kwa kanuni vilikuwa kamili kiasi kwamba hata maadui zake walilazimika kukiri kwamba hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Akiheshimiwa na watu kwa majukumu ya serikali na siri za ufalme wenye mamlaka ya ulimwengu wote. Danieli aliheshimiwa na Mungu kama balozi wake na alipewa ufunuo mwingi wa siri za zama zijazo. Unabii wake wa ajabu kama ulivyoandikwa naye katika sura ya 7 hadi 12 ya kitabu kinachobeba jina lake haukueleweka kikamilifu hata na nabii yeye mwenyewe. Lakini kabla ya mwisho wa kazi zake za maisha, alipewa uhakikisho uliobarikiwa kwamba mwisho wa siku hizo, katika kipindi cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, angeruhusiwa tena kusimama katika kura na mahali pake. Sisi kama Danieli na wenzake, Tunaweza kuishi kwa ajili ya kile kilicho kweli, kitukufu na cha kudumu, na kujifunza katika maisha haya kanuni za ufalme wa Bwana na Mwokozi wetu. Tunaweza kuwa tayari wakati wa kuja kwake kuingia pamoja naye katika milki yake. Na huu ndiyo mwisho wa somo lisemalo Danieli, balozi wa Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa sisi kama binadamu tunaweza kuwa mabalozi wako hapa duniani katika nyadhifa mbalimbali ulizotupatia za kiserikali na hata kanisani. Tuwezeshe kusimama wema na wakamilifu kama Danieli alivyofanya. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi